Nimeshukuru umeanza kuchukua hatua kwa wakandarasi feki waliokuwa kule Mwanga ukawafukuza, kwa sababu ungechelewa kuwafukuza ningekufukuza mimi wewe. Sasa ni vizuri unawahi wale wanaokuchelewesha, fukuza tu, kwa sababu hawakuja huku kutangaza mambo ya mchezo, wamekuja kufanya kazi. Ukitaka hela ya Tanzania lazima ufanye kazi. Kwa hiyo makandarasi ambao umewafukuza kwenye mradi, zungumza na bodi ya makandarasi kupitishia sheria namba 17 ya mwaka 97, wawe wafutwe wasipate kazi yoyote Tanzania nzima. Na kwa vile pia tuna ushirikiano ndani ya East Africa Community, mupeleke pia majina yao kule. Hatuhitaji makandarasi matapeli katika nchi hii. Tunataka mtu akipewa pesa za Watanzania hawa maskini akazitumie kikamilifu kwa ajili ya kukamilisha mradi, na huo ndio mkataba kati ya kandarasi na serikali. Kwa hiyo nizidi kusisitiza, Mheshimiwa Waziri, umeanza vizuri, hongera sana, na wizara yako mmeanza vizuri. Sasa moto ulioanza nao endelea nao, usicheke na hawa makandarasi, cheka na maji utakapokuwa unayanywa, lakini kandarasi kamwe msicheke nao. Na nikuombe katibu mkuu na naibu katibu mkuu, wale maconsultant mnaowaweka kusimamia miradi hii, ikiwezekana tafuteni mainjinia wenu wawe local consultant kwa ajili ya kusimamia na kuleta impact ya miradi hii. Ninataka miradi ya maji ionekane